Kwa sura na mfano wake, kwa nguvu na mamlaka yake, ila yeye ni zaidi ya ninayemwabudu, ninafanana naye, ninayemwabudu ninafanana naye, ameniumba kwa sura yake, ameniumba kwa mfano, ninayemwabudu, ninayemwabudu ameniumba kwa sura yake, Japo kaniumba kwa mfano wake, ila yeye ni zaidi ila yeye ni zaidi ya, ila yeye ni zaidi ila yeye ni zaidi ya.
Mtazamaji, Mungu akubariki popote Mungu alipokujalia kuwepo siku hii ya leo. Niko hapa nataka kuzungumza na wewe kuhusu nabii na unabii. Ninaomba jitahidi kushare kwa kadri utakavyoweza hii video kwa sababu inakwenda kuwa baraka kwa watu wengi sana ambao siku ya leo watapata nafasi ya kunisikiliza moja kwa moja kutoka mlimani. Kumbuka tuna siku 40 za maombi na tunaomba kwa ajili yako. Na nilisema pia na wewe unaweza ukashiriki maombi haya. Na maombi haya hayakulazimishi wewe kufunga na kuomba, lakini ni maombi ya mfululizo siku 40. Sijawahi kuona Mungu anashindwa kufanya, hasa kama ametoa mwaliko wa watu kuomba. Biblia inasema mambo yote yeye anayaweza, lakini nahitaji nizungumze na wewe leo kidogo kuhusiana na nabii. Nabii ni mtu wa namna gani? Nabii ni nani? Nabii ni nini? Nabii ni kitu gani ambacho nataka kuzungumza kuhusu yeye? Ukisoma maandiko, Biblia inasema ya kwamba nimekuweka leo kuwa nabii. Mungu anaongea na Yeremia, anasema kabla hujazaliwa na hujawekwa kwenye tumbo la mama yako nalikujua, na nimekuweka kuwa nabii juu ya watu, ili uende ukaseme nao mahali popote nitakapo kutuma. Unaona? Kwa hiyo yuko nabii halafu uko unabii. Nabii ni mtu ambaye amepewa nafasi ya unabii. Okay? Unabii ni kipawa. Halafu akipewa mtu hicho kipawa, huyo mtu anakuwa nabii, halafu anaupeleka ule unabii ambao amepewa. Kwa hiyo unabii ni neno la Mungu au ni ujumbe wa Mungu unaokuwa unamjia mtu ambaye ni nabii. Okay? Na nabii anapopokea neno la kinabii huwa anapewa uwezo wa kiungu, na wakati huo anakuwa anasimama moja kwa moja kwa roho ya Mungu. Kwa hiyo ile roho ya kiungu inakuwa juu yake, na anakwenda kupeleka message ambayo hiyo message ni neno aliloambiwa na Mungu. Na wakati wote nabii anapoongea na wewe, anakuwa amesimama kwenye nafasi ya Mungu. Okay? Ngoja nitakuonyesha. Mungu aliongea na mtumishi wake Musa. Alimwambia, tazama wewe ni nabii, lakini utakwenda kwa Haruni, nawe utakuwa kama Mungu kwa Farao, na utampa Haruni jambo la kunena, naye atanena kama nabii kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo unaona Musa anachukua nafasi ya Mungu kwa sababu kuna neno la kiungu amepewa. Ndio maana ukisoma Zaburi 82, Biblia inasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Unaona, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Na anasema japokuwa mtakufa kama binadamu, lakini ni miungu. Na ukimsoma Bwana Yesu anapotoa ufafanuzi kuhusu utumishi wetu, anasema nitakupa no, anasema mtu aliyejiliwa na neno la Mungu ni Mungu. Kitabu cha Luka kimeandika mtu yeyote ambaye amejiliwa na neno la Mungu ni Mungu. Unaona?
Zaburi anasema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu nyote pia, ingawa mtakufa na mtaanguka kama binadamu, lakini ninyi ni miungu. Yesu anatafsiri kwamba kwa nini ni miungu ni kwa sababu wamejiliwa na neno la Mungu. Kwa hivyo nabii akishajiliwa na neno au mtu akishajiliwa na neno la Mungu huwa nabii, halafu hupeleka hilo neno liwe unabii kwa watu. Linapotoka kwa Mungu kuja ndani ya mtu, linamfanya huyu mtu kuwa nabii na anakuwa anasimama kwenye nafasi ya Mungu. Linapotoka kwa mtu huyu kuwaendea wale watu ambako huyu ametumwa, lile neno linakuwa unabii. Kwa usiku huu nataka kutoa unabii kwako. Mungu atalileta neno kwenye kinywa changu, nami nitasema na wewe kama ambavyo yeye amenituma. Nachohitaji, andika neno unabii, nitabiri. Tatabiri na nguvu ya Mungu itatembea na wewe. Mungu atafanya kitu kwako kabisa kisicho cha kawaida, kwa sababu yale mambo yasiyowezekana kwa akili ya kibinadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mtazamaji wangu, popote ulipo, nitakuonyesha baadhi ya watu waliowahi kupokea neno la Mungu la unabii na wakafanikiwa. Petro alikuwa mvuvi wa samaki, wote tunafahamu jambo hilo, na hakupata samaki tangu asubuhi hadi mchana akiwatafuta samaki. Kwa uzoefu wake aliamini hakuna tena kupata samaki. Sikiliza na uone Biblia inachosema. Kisha Yesu akaja akamkuta Petro katika hali ile ya kukosa samaki, akamwambia, sasa shusha nyavu zako kilindini. Petro akamwambia, Bwana, kumekuchwa sasa na hakuna samaki, tumekesha bure usiku kucha, wasemaje leo shusha nyavu saa hii? Yesu akamwambia, shusha nyavu kilindini. Hili lilikuwa ni neno la kinabii. Kumbuka Bwana Yesu alisimama kwenye nafasi ya nabii, na alipopokea neno la kinabii akasema neno la kinabii. Lile neno lilipokwenda moja kwa moja likagusa maisha ya Petro, akapata samaki wengi kuliko wakati mwingine wote aliowahi kuvua samaki, hadi nyavu zikawa zinakatika kwa wingi wa samaki. Mwana wa Mungu, niko hapa kukuambia, nikitamka neno kuhusu biashara yako litakuwa ni Bwana asema hivi, na hilo litatimia ukiamini. Kwa nini nasema litatimia? Kwa sababu Mungu hutoa neno, humpa nabii, na nabii huwaambia watu. Okay, ngoja nikuonyeshe. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi, wote mnafahamu habari hiyo kumuhusu. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana na dubu na simba na wanyama wa hatari, lakini ulifika wakati ambao anapaswa kuwa mfalme wa Israeli, na hakuna anayefahamu kwamba yeye ana uwezo kiasi hicho. Baba yake mzazi alikuwa hajui, mama yake alikuwa hajui, ndugu zake wa kuzaliwa walikuwa hawafahamu kwamba Daudi ana uwezo mkubwa kiasi gani. Lakini siku moja alikuja nabii nyumbani. Ndiyo, nabii akaja akamwambia Yese, humu ndani ya nyumba yako katika uzao wako nimeambiwa kwamba yuko mtu ambaye Mungu amemteua kuwa mfalme na ana uwezo wa kifalme. Yese akasema, sijawahi kuona jambo hili wala kufikiri, lakini wapo vijana ninao hapa, Kamwita tangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Lakini Bwana akasema, yuko msiyemjua, asiyetarajiwa. Mimi nafahamu uwezo wake, nimemtuma nabii aseme kitu kwa ajili yake adhihirishwe. Biblia inasema wakamleta Daudi mwishoni, baada ya kuwakosa wale wote waliokuwa wameletwa wamekataliwa. Sasa katika kumbukumbu zao wakakumbuka yuko mmoja asiyefaa mahali fulani. Aliposogea, Biblia inasema Bwana akamwambia Samueli, inuka sasa, mtie mafuta huyu, ndiye atakayekuwa mfalme wa Israeli. Umeona jambo hili? Nabii alipotamka neno juu ya Daudi, upako wa kifalme ukaja juu ya Daudi. Biblia inasema roho ya Mungu ikaenda juu yake, naye akapokea nguvu, na hizo nguvu ndio zilizompelekea kumshinda Goliath na baadaye kuwa mfalme wa Israeli. Alikuwa mfalme asiyekuwa na ufalme. Ufalme alikuwa nao nabii, na nabii akampelekea ufalme mfalme. Unaweza ukawa tajiri usiyekuwa na utajiri. Nabii, nimetumwa kukuletea utajiri. Unaweza ukawa ni mtu mwenye mtu wa mafanikio ambaye huna mafanikio. Unaweza ukawa ni mtu mbarikiwa usiyekuwa na baraka. Neno la Bwana ambalo liko kinywani mwangu saa hii linatangaza ya kwamba Bwana anaenda kufanya kitu kwako mtazamaji. Wewe andika tu neno unabii, nami nitatamka neno la kinabii litatimia kwenye maisha yako, kwa sababu unaweza ukawa unaamini lakini hajaja mtu aliyepewa unabii kwa ajili yako. Okay, nitakuonyesha la mwisho. Leo siongei sana kwa sababu nina kikao cha mitume na manabii usiku huu wa leo, lakini nataka tu nikwambie kwamba unakumbuka kuhusu Ezekiel aliyeiona mifupa uwandani. Biblia inasema akauona uwanda umejaa mifupa mitupu iliyotawanyika. Na Bwana akamuuliza ya kwamba Ezekiel, je, wajua ya kuwa mifupa hii inaweza ikaishi? Akamwambia Bwana, mimi sijui, bali wewe wajua. Mungu akamwambia, tabirie mifupa hiyo, toa unabii juu yake. Akatoa unabii akasema, mifupa hii na isogeleane. Ukatoka mfupa na mfupa vikaungana, mfupa mmoja na mwingine. Kisha akasema, Bwana akamwambia, tabiri tena juu ya hiyo mifupa. Akasema, basi zije nyama, ije mishipa, ije damu na ije ngozi. Mwisho akatabiri juu ya upepo, ikaja pumzi ndani ya ile iliyokuwa mifupa, likawa jeshi kubwa la watu. Mungu alitaka kumwonyesha Ezekieli uwezo wa neno la kinabii. Kwa hiyo nabii sasa kinazoeleka kama cheo, lakini kimsingi nabii ni huduma. Nabii ni mtu anayezaliwa na anapewa huo uwezo kwa ajili ya watu wengine. Sasa leo naweza kutabiri kitu kwako na Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Namwona Nabii Samuel umeandika, Baba sema neno la kinabii kwangu, mwaka huu utafanikiwa. Hilo ndilo neno alilolisema Bwana juu ya maisha yako. Mwaka huu utafanikiwa. Bwana atakupa kufanikiwa na kustawi kwa namna isivyo kawaida. Kwa kuwa nimetamka, basi hili neno litakuwa Mungu kwenye maisha yako na litakujalia neema ya kuona wema wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa mtazamaji, popote ulipoamini, Mungu hajawahi kushindwa. Mungu anaposema neno, neno linatimia. Mungu anapozungumza Kile alichozungumza lazima kitimie, kwa sababu yeye huwa anajua mwisho tokea mwanzo, na mara zote anaposema neno anakusudia litokee. Hallelujah, glory to Jesus. Niseme nini juu yako, alafu nitakachosema kitokee? Niamini mimi, Mungu amenipa neno. Shida gani unayo mwaka huu? Tatizo gani linalosumbua akili yako? Naweza kusema kitu. Mungu atakubariki. Wapo wachawi wanaumiza maisha yako, lakini mimi nataka nizungumze kwamba kinachokufanikisha sio kuombewa. Kinachokufanikisha ni lile neno ulilopokea baada ya maombi. Umeomba, ndio, Mungu amesikia. Sasa anasema nini? Amini anachokwambia. Mkono wa Mungu utasimama kwako imara, na utaona kila eneo unalovuka unashinda kwa lile tu neno ulilopokea mwanzoni. Mungu akikwambia nenda, nitakuwa pamoja na wewe, usipoteze hilo neno, kwa sababu lenyewe ndio litakalo kupigania njiani. Hilo lilo neno uliloambiwa nenda, lenyewe ndio Mungu. Kwa hiyo Mungu wakati huo ni kile alichokuambia, na hilo litakufundisha jinsi ya kuenenda. Hilo litakupa ushindi dhidi ya majaribu yote yatakayosimama kinyume chako, lile neno ulilopokea. Kwa hivyo mwaka huu natabiri upokee neno la ushindi, na mkono wa Mungu usimame na wewe. Pokea hili neno na liwe baraka kwenye maisha yako. Hayatakuwa ya bure haya maneno ninayokuambia. Yesu anaenda kufanya.
Japo kaniumba kwa sura yake, japo kaniumba kwa mfano wake, japo amenipa nguvu kama zake, ila yeye ni zaidi.
Naamini tayari unaweza ukaandika neno unabii na mimi nitatabiri. Andika neno unabii nami nitatabiri. Lakini vile vile kuna jambo la baraka sana ambalo nataka ulifahamu. Kama ukishare hii video kwa watu wengine, mkono wa Mungu utafuatana na wewe. Kama wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu, wewe ni mwinjilisti, niamini mimi leo kuna nguvu inaenda kugusa maisha yako na kubadilisha historia yako kabisa unapokutana na neno hili la kinabii linaloibua huduma yako. Neno la kinabii lina mafuta ya kuibua huduma yako. Unaweza ukawa na huduma kubwa, unafanya mambo makubwa, lakini huonekani, huaminiki. Lakini iko nguvu ya Mungu ambayo ikitembea juu yako italeta mafanikio kwenye maisha yako. Nipigie sasa kwa 0742 14 14 14. Piga hiyo namba sahihi uongee na mimi moja kwa moja, nami nitakwambia ya kupasayo kutenda. Daudi aliibuliwa na Samuel. Hata kama Mungu alimchagua, Mungu alimweka Samuel amwibue Daudi kutoka machungani. Mnafahamu jinsi ambavyo Mungu alifanya jambo kwa Elisha. Alimtuma nabii akamwibua Elisha akawa mtu mkubwa sana. Mnajua Sauli alikuwa ni mtu asiyejulikana, lakini alipokutana na mafuta ya kinabii aliinuka.
Nataka biashara yako ionekane kuanzia leo. Nataka maisha yako yabadilishwe na kuwa kitu cha baraka, na uanze kuona mafanikio makubwa yasiyokuwa ya kawaida katika maisha yako. Salingo, naona umeandika mwezi wa pili ukawa mwezi wa furaha kwangu. Naamini kupitia maombi ya nabii nimepokea furaha. Bwana akutendee mema mama, akupe neema ya kustawi katika yote unayoyaomba katika jina la Yesu. Maombi yako yamepata kibali machoni pa Bwana, na yataenda kufungua mbingu zimwage baraka kwenye maisha yako kwa mwezi huu wa pili. Mambo yote yaliyokuwa magumu jana, ambayo yalikuwa hayawezekani, na tabiri ya kwamba yaanze kuwezekana na uzione baraka. Pokea kustawi sana, pokea kufanikiwa sana. Naweza kupokea simu kama inatoka kwako. Halo, halo, 0742 12 12 12. Piga namba hiyo sahihi na utapokea baraka. Namba hiyo pili. Mimi naamini unaenda kufanikiwa, sina shaka na neno hili la kinabii. 0742 12 12 12. Call me, naweza kutamka kitu kwako. Halo,
Hello.
halo, unaongea na nani? Uko wapi?
Unaongea na Mtume Mwampashi Makambako.
Ah, Mtume Mwampashi Makambako, Njombe hiyo. Bwana asifiwe Apostle.
Amina baba, Mungu akubariki sana.
Asante, nafurahi kwa kupiga simu hapa studio leo.
Nimefurahi sana kwa baraka zako, napokea unabii huu sana.
Haleluya.
Kwanza nimefurahi sana unabii unaonitabiria hapa, niko na wewe na kutazama hapa, ni moyo wangu umefurahi sana
Hongera baba, nafuatilia kazi, naona inaenda vizuri sana hapo Njombe.
kabisa. Ni mafuta yako, ni mafuta yako Mheshimiwa Rais.
Ubarikiwe baba. Mungu wetu anasema hivi, nitamtuma nabii. Angalia, anamtuma tu nabii mahali fulani, alafu anamwibua mtu shujaa, mtu mkubwa ambaye alikuwa amesahaulika. Naomba kupitia maombi haya Bwana akupe neema ya kuinuka na kuonekana na kuangaza juu ya uso wote wa nchi katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen, nabii wa Mungu, nimepokea kwa jina la Yesu. Asante sana.
Asante baba, Mungu akubariki. Nimepewa taarifa pia kwamba ulinitafuta, kesho nitakupigia.
Amina, nashukuru sana.
God bless you.
Amen.
Asante sana. Pole sana, najua umeona hapa kidogo changamoto ya wadudu, kwa sababu sisi tuko polini, mlimani. Hapa nilipo siko ndani ya nyumba, niko nje juu ya mlima, lakini naweza kufanya kazi usiku huu kwa ajili ya maombi. Kwa hivyo popote ulipopiga simu 0742 12 12 12, naweza kuomba kwa ajili yako na nikatamka neno likatimia. Lakini pia nisaidie kushare hiyo video ili watu waweze kujua kwamba niko kwa ajili ya kutamka neno la baraka. Kumbuka tuna mfululizo wa maombi ya siku 40 kwa ajili ya watu wa Mungu. Labda unaumwa au una shida yoyote, tafadhali zungumza nami kwa simu. Lakini vile vile huyo ametuma message anasema, baba nisaidie, miguu inamaliza nguvu, naomba baba yangu. Okay, hujaniambia uko wapi, lakini nakubariki na natangaza furaha kwenye maisha yako. Mungu atie nguvu miguu yako tena katika jina la Yesu. Unafahamu kuna nguvu za giza katika dunia Na zinaweza kutumika kukwamisha maisha ya watu wa Mungu. Lakini Mungu ameniambia leo hakuna uchawi utakaofanikiwa juu ya maisha yako kama nitakutamkia neno. Neno hilo litakuwa ulinzi kwako, na mchawi yeyote, mwanga yoyote, mtu yoyote aliyetumwa na adui kwenye maisha yako ataangamizwa na hilo neno. Ataangamizwa na hilo neno. Piga simu 0742 12 12 12 12. Hallelujah, glory to God. Anasema okay, huyu amebipu. 0742 12 12 12 ni namba ya kuongea na nabii saa hii, na naenda kutabiri mema juu yako. Anasema mimi Masumbuko Mataifa, eh? Nabii niokoe. My God. Mungu akubariki na tabiri wokovu wa Mungu juu yako. Mungu akutendee mema, Mungu akupe ufungulivu. Na tabiri neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea kibali, pokea ushindi, pokea kufanikiwa. Mungu akuokoe. Piga 0742 12 12 12. Napokea moja kwa moja na namba hizo zinapita hapo kwenye skrini yako, uwe tayari kupokea. Na tuko hapa kwa ajili yako, kwamba Mungu amenituma nitangaze amani. Biblia inatufundisha jinsi ambavyo watu Mungu aliwatumia na mambo makuu yalitokea. Mambo makuu yalitokea. Naenda kumaliza kwa maombi kama nilivyowaambia kwamba leo. Halo? Halo?
Hello.
Halo?
Ndio, shalom.
Shalom, unaongea na nani, uko wapi?
Naongea na Peter, nipo Arusha.
Arusha.
Ndio.
Karibu ndugu yangu Peter.
Nabii, mimi nakufuatilia sana, najua uko Morogoro,
Asante baba.
ila naomba uniombee. Mimi ni mwalimu
Ndio.
ya, lakini mwaka jana wanafunzi wangu hawakufaulu vizuri kwenye grade A.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba uniombee ili mwaka huu wanafunzi wa darasa la saba waweze kufaulu masomo yangu kwa daraja A.
Okay, nitaomba kwanza utanitumia message kwa njia ya WhatsApp kwa namba hiyo, lakini ngoja nitamke neno kwa ajili yako saa hii.
Naam.
Natamka neno la uponyaji na baraka kwa shule yako, lakini pia utanitumia ujumbe WhatsApp na utanitajia jina la shule na Mungu atafanya muujiza.
Amina. Amina baba, nitatoa sadaka kwa ajili ya hili kwa sababu nahitaji Mungu atende makubwa.
Mungu atatenda na amesikia maombi yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mwalimu, naomba kwa ajili ya wanafunzi wake. Umempa moyo wa upendo kwa wanafunzi anaowafundisha, anatamani shule yake ifanikiwe sana. Natabiri mwaka huu kwamba baraka zitakuja juu ya shule hii. Hayupo mwanafunzi hata mmoja atakayefeli, wote watafaulu katika jina la Yesu. Kukiwemo uchawi au uganga au najimu unaosimama kinyume na hii shule, naangusha hizo ngome za kichawi. Natabiri sasa Mungu wa majeshi atawale shule yako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina nabii, nashukuru sana baba,
Mungu atakubariki baba.
maana mwaka jana walipata daraja la 39. Sasa nilimisi maksi mbili tu waingie A. Kuona mwaka huu natamani somo la sayansi waingie 45 na kuendelea.
Watashinda kiasi cha kukushangaza.
Amina baba, nitaambatanisha huu nabii na sadaka kesho.
Ubarikiwe, nitaipokea. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante baba. Unaona, huyu yuko Arusha na amepata fursa ya kutazama kipindi hiki saa hii, na anasema ya kwamba anataka wanafunzi wafaulu, na anasema tayari moyoni mwake anaamini watafaulu na atatoa sadaka yake siku ya kesho. Mimi siko hapa kukuambia wewe utoe sadaka, lakini niko hapa kutangaza wema wa Mungu, kwamba Mungu amenipa neno niseme juu yako. Na wewe ambaye umeamua kutoa sadaka kwa moyo wako mwenyewe, basi Mungu kwa moyo wake mwenyewe amekubariki sana. Piga simu 0742 12 12 12 tena. Na kama hujashika hiyo namba, angalia hapo kwenye skrini yako, utaona namba hiyo ya 0742 12 12 12. Mungu hajawahi kushindwa kutenda muujiza. Na mimi niko hapa kutangaza kwamba yale ambayo hayakuwezekana jana, hayakuwezekana kwa sababu ulikuwa hujasikia neno la Mungu. Leo naweza kutamka kitu kwako. Kama huwezi kupiga simu, basi andika kwenye comment yako hapo, unataka nitamke nini kwenye maisha yako. Elia Mako unasema napokea, nami natabiri upokee popote ulipo. Furaha ya Bwana iwe kubwa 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 kupita kiasi. Neema ya Mungu isimame juu yako na kukutendea mema siku zote, ukawe mtu wa furaha, maana Mungu ananionyesha umekuwa huna amani, furaha imetoweka kwako kwa muda mrefu. Sasa Bwana atakufanyia mambo yanayoleta furaha. Elia Mako, umepokea hiyo in Jesus mighty name. 0742 12 12 12. Lakini pia nataka kuwaombea watu ambao wanashare hiyo video. Share mara 7, halafu niambie nimeshare, nami naenda kuomba. Share tena, share tena, share tena, share tena, na mimi naenda kuomba kwa ajili yako kwa kadiri ambavyo Roho Mtakatifu wa Mungu ataniongoza. Baba, katika jina la Yesu natamka baraka kwa ajili ya watoto wako. Tazama, wako hapa kwa ajili ya kipindi hiki cha maombi. Wameahirisha mambo yao mengi, lakini wamesimama kuomba nami. Natangaza maombi haya yakawe kibali kwao. Chochote walichoandika hapa, chochote wanachohitaji katika maisha yao kipate kibali kupitia maombi ya usiku huu wa leo. Natabiri mafanikio yasiyokuwa na ukomo. Wema wa Bwana usiondoke juu yako wewe mtazamaji. Pokea baraka kwenye familia yako. Pokea baraka kwenye kazi zako. Pokea baraka kwenye biashara zako. Pokea baraka unapoingia na unapotoka. Pokea baraka kila eneo utakalokuwa unaweka mguu wako. Bwana asiziondoe baraka alizowaahidi watoto wake kuwapa. Ahadi hii ikawe timilifu kabisa kwenye maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akukuze, uwe mkubwa sana, usiwe mdogo katika maisha yako. Wala watoto wako asizaliwe mtumwa miongoni mwao. Upako wa kifalme, upako wa kutawala, upako wa kumiliki ukasimamie nyumba yako, usimamie watoto wako, usimamie mipango yako katika jina la Yesu. Yale matambiko waliofanya mababu zako tangia zamani na majina ya ukoo wenu yaliyotajwa kwa waganga, ninatangaza kuanzia leo ukombozi juu ya jina la ukoo wako uje juu yenu. Nakomboa ukoo mzima. Makaburi yale yaliyojengwa yakatamkiwa mabaya, watu waliosema uzao wenu hautafanikiwa, natangaza hawatafaulu Kuanzia sasa pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu. Mungu atangaze amani isiyokuwa na mwisho kwenye maisha yako. My God, my Lord, naziona baraka na uona wema wa Mungu, naona fadhili za Bwana zikija tena juu yako katika jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa, usiogope. Mambo mawili, usikate tamaa wala usiogope. Mambo mawili, narudia, usikate tamaa wala usiogope, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja nawe, atakupigania wewe na nyumba yako, ndoto yako itatimia. Usihofie kushindwa, amini umeshinda. Na kupitia maombi ya usiku huu wa leo, baraka za Bwana zitatawala daima maishani mwako. Liko wapi jambo gumu la kumshinda Bwana? Imeandikwa, mambo yote kwa Mungu yanawezekana. Basi niamini mtumishi wa Bwana ninaposimama hapa kwa ajili yako na kutangazia baraka, na kutangazia amani, na kutangazia ushindi, na kutangazia mafanikio katika jina la Yesu. My God, my Lord, naziona baraka tele zikiyafunika maisha yako. Baada ya maombi haya, na kutakia usiku mwema, tutaonana kesho. Lakini jitahidi kushare hii video ili ifikie watu wengi zaidi. Sina muda mwingi wa kuwa na wewe hapa kwa sababu nitakuwa na jambo lingine. Kwa wale ambao ni mara yenu ya kwanza kuja hapa, tuna mfululizo wa vipindi vya maombi kwa siku 40. Maombi haya ni kukuombea wewe mtazamaji na familia yako. Jitahidi wakati wote watu wanajua kwamba Nabii Joshua kutoka Morogoro, rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania, yuko na ibada ya siku 40 kuinua mwili wa Kristo na kuombea watu wa Mungu. Mitume na manabii mahali popote mlipo, naomba kutangaza leo kwamba siku ya tarehe 30 mwezi huu tutakuwa na maombi ya pamoja. Tunakusudia kuwa na maombi kwenye wilaya zaidi ya 100 nchini Tanzania. Kila wilaya mitume na manabii watakaa pamoja kwa ajili ya maombi. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema na uone wema wa Mungu juu ya maisha yako. In Jesus mighty name.